Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kwa watunga sheria wanamwimbia. Hiyo ndio kasumba. Lakini wakimchukia mtu hawataki kujua upande wa pili, hata kusikiliza chochote cha upande wa pili, tunakuchukia tu basi, hakuna sababu yote ya msingi, kwa sababu fulani alisema tukuchukie. Lakini huhisi kuwa wanaharakati kama wanacheza na akili Wanaharakati wanacheza na akili za watu kuwa nyinyi mnatakaje. Ndio maana naposema kuwa ukiingia YouTube ukiandika taarifa Ibrahim Traore tofauti na wanavyotaka kuisikia wao, wao watakushambulia hata kama ina ukweli. Ndio maana waandika maudhui wa mitandaoni, au wanaotengeneza story kama za kina Ibrahim Traore na kina Putin, wanakupa hadithi ambayo haipo popote. Mtu amekaa chumbani akaanza kuandika hadithi kama za kitabu, za simulizi ambayo ni utunzi. Anaanza kukutengenezea hadithi mpaka unajiuliza, kuna mtu alikuwa anataka kumuua Ibrahim Traore, mtu akatuma miamala ya pesa, wale wakainasa. Yani unasikiliza hadithi hadithi mpaka unasema aisee, hii imeandikwa wapi? Taarifa imetolewa wapi? Lakini ni mtu kakaa anajitungia, kwa sababu nyinyi ndio mnapenda kusikia hivyo, kwa sababu wewe ndio hadithi ukikaa unawasimulia wenzako ndio unayoipenda. Yeye atapata mamilioni ya viewers, watatazama ile story na watavutiwa nayo kwa sababu imetengenezwa ikapakaliwa rangi. So waandika maudhui, wanaharakati, wanasiasa wa nchi hii wanajua ugonjwa tunaoumwa. Ugonjwa tunaoumwa. Kwa hiyo mara kadhaa hutuandalia vitu ambavyo sisi tunavipenda kuvisikia na kuviona na kuvifata. Ndio maana wanatuletea vitu ambavyo sasa naposema kuwa makini na watu wenye ajenda ambazo mimi nazifahamu, kwa sababu nilishaitwa baadhi ya balozi kadhaa za nchi na watu wakaniambia, kwa nini unatuzungumza vibaya? Kwa nini usihamie upande wetu, tutakupa. Na ndio maana mnaona kuna baadhi ya wachambuzi mpaka wanasafirishwa, wanapelekwa baadhi ya nchi, halafu wakitoka kule kazi kusifia zile nchi, sifia, siwezi kujifungamanisha na lolote, nimebaki kuwa tu ninazungumza. Kuwa nazungumza. So kilichotokea kwetu si tu kuwa ni somo, lakini kimetuhuzunisha kwa sababu watu wamekufa, mali zimeharibiwa, ile imani ya kuwa sisi ndio kitovu cha amani pia imetikisika. Majirani zetu pia walishangilia kama sisi tuliwahi kushangilia kwenye vurugu zao, tukawaona wajinga, tukawaambia kuwa nyinyi wezi, badala kufata mnayoyafuata mmeenda kupora maduka na kuiba. Yani kile tulichowaambia na sisi kimerudi kwa upande wetu. Usaliti, tumeitana wasaliti, tumeitana kila jina. Leo hii kuna mgogoro mkubwa huko Sudani, nitauzungumza kwenye mazungumzo ya jioni inshallah, na nitashiriki kwenye mazungumzo ya meza ya duara ya DW Jumamosi inshallah nikiwa hai. Nitashiriki kwa swala hili la Sudani. Kuna mgogoro mbaya sana upo Sudani. Mara kadhaa nimekariri na kusema, unadhani Sudani hapakuwa na wasomi? Unadhani Sudani hapakuwa na wanaharakati? Unadhani Sudani hapakuwa na mainjinia? Hivi ile hali ikisha kukuta silaha mbaya ziko kwenye mikono za hawa ambao sio wasomi kabisa. Yaani silaha zimedondokea kwenye mikono ya watu ambao sio wasomi. Halafu wao wanachokiwaza ni madaraka tu. Haijalishi nini kitatokea nini. Usomi wako, wanaharakati wako, utakuwa na faida gani? Fikiria kitu kimoja. Leo hii wachukue raia wa Sudani, waulize hivi kuwa mnataka turudi wapi, tuanzie wapi? Yani mlipojikwaa, kwa sababu Sudani kuna sehemu wamejikwaa. Sasa turudi wapi? Au tuwachukue raia wa Libya, halafu tuwaulize kuwa turudi wapi ili turekebishe, yani tuanzie wapi turekebishe. Watakwambia mrudishe Kanali Muammar Gaddafi. Tuanzie hapa kwa Gaddafi, kwa sababu tukirudi kwa Gaddafi kulikuwa kuna utulivu na usalama, mtu anaweza kukrosi kwenda upande mmoja kurudi upande wa pili, kabla ya Libya kugawika kuwa na serikali mbili za hivi sasa. Sorry. Tukienda kwa Sudani, ukiwauliza watasema tulikuwa na utawala mbaya wa dikteta Hassan Omar al-Bashir. Utawala wake mbaya ulituumiza, lakini bado wa Sudani walikuwa wanaweza kusafiri kutoka Kordofani kwenda Khartoum na kwenda Omdurmani, kutoka Darfur kwenda miji mingine Nyala na Geni, wote walikuwa wanaweza kusafiri. Hilo walikuwa wanaweza kufanya hivi. Ukiwauliza wa Sudani watakwambia turudi mpaka kwa dikteta al-Bashir, halafu tuanzie hapa turekebishe vitu. Lakini tayari wanakuja kukumbuka, wanakwenda kutafuta pembe, wanarudi bila macho. Sasa hivi wanatafuta macho na pembe kurudi walipoanzia. Ndio maana nilisema kuwa leo hii ukiwauliza Wakongomani wanataka chama gani, hakuna Mkongomani anayezungumza kuhusu chama. Wakongo wanazungumza kuhusu tunataka waelewane, wakae, sisi tunataka amani. Miaka zaidi ya 30 mashariki mwa Kongo hata watoto hawaendi shule. Hawawezi kukaa miaka miwili hata mwaka mmoja wakatulia wakalima chakula cha kuwalisha wao. Hakuna mtu anaita sehemu nyumbani, hapa ni kwetu. Hakuna, kwa sababu wanahama na kuhama na kuhama kila siku. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna utulivu. Hakuna Mkongomani anazungumza kuhusu itikadi za vyama, hayupo. Wakongomani wanazungumza kuhusu tunataka amani, tunataka amani, manake hakuna chama chochote. Leo hii wa Sudani hawajali tena wako chini ya RSF, hawajali tena wako chini ya jeshi la Sudani, hawajali tena wako wapi. Wanachozungumza maana tunataka kwanza amani, haijalishi nani anatutawala. Ndio niliposema kuwa haijalishi mtauana kiasi gani, haijalishi mtapigana kiasi gani, lakini mwisho wa yote mtakuja kukaa kwenye meza kuzungumza. Kwa nini mfikie kuuana? Kwa nini mfikie huko? Kwa nini msikae kwanza mkasema jamani, hili tutatue? Ndio maana ninaposema kuwa kilichotokea kwetu ni funzo, sio kwa waandamanaji tu, ni funzo kote kote, hata kwa waliotutawala, hata katika serikali wamejifunza jambo. Kwa hiyo kuanza moja sio dhambi. Kuanza moja sio dhambi. Mazungumzo ya kitaifa ambayo ndiyo yatakuwa suluhu ya pekee. Kule Ulaya usione kama wametulia. Miaka ya 1600, 1500, 1700 mpaka 1800 waliuana, waliuana, waliuana. Vita za Ulaya zilichukua zaidi ya miaka 300. Vizazi na vizazi wamechinjana na kuchinjana mpaka mwisho wote wakaja wakasema, sikilizeni, kumbe hatuwezi kudhulumiana hapa. Kila mtu anastahili keki ya taifa, tuwekane, kila kitu kikae sawa na mambo yakae sawa. Ndio umewaona wametulia hivi, wanaendelea kwa sababu mwisho yote walikuja kujua kuwa hakuna mmiliki halali wa hizi nchi. Maana yake kuwa raia wote ni wamiliki halali wa nchi zao. Kwa hiyo wanaweza wakakaa wakazungumza katika mazungumzo yenye nia njema. Maana yake kuna mazungumzo na mazungumzo yenye nia njema. Katika mazungumzo ya nia njema ya kumaliza matatizo. Sasa sisi tushukuru Mungu kuwa lengo kubwa la walioanzisha hili na kuwaaminisha vijana wengi kuwa upande wenu ni upande sahihi, na katika huo upande wa sahihi mtaungwa mkono na watu wenye silaha ambao watafanya kazi mara moja kumaliza kazi. Kiuhakika watu walikuwa wakilishwa matango. Ndio maana lawama leo zinakwenda kwa vyombo vya usalama. Walitugeuka. Ni lini waliwaambia wako upande wenu? Ila waliosema hayo ni wale ambao wamekuwa wakibadili hadithi. Hadithi mpya, Uganda inaitaka Bukoba, halafu wao watapewa nini? Ni kitu ambacho hata hakikuingia akilini. Yaani ukikaa unasikiliza hakikuingia akilini. Vipi yani, yani wapi? Kwa sababu kuna mkataba mmoja ambao unatajwa uliwahi kuwepo kabla ya kuondoka Mobutu Sese Seko kati ya Rwanda na Kabila mkubwa, wakati wanamtafuta wamweke madarakani. Ikasemekana kuwa atakubali kuachia eneo kubwa la mashariki liwe chini ya milki ya Rwanda, yeye wamsaidia amuondoe Mobutu, na ilivyotokea ikawa vile. Baada ya kuondolewa akasema kuwa sina mamlaka ya kuachia ardhi yoyote ya Kongo bila idhini ya Wakongomani wenyewe.
Ndio kukazuka yaliyozuka mpaka kufuatia kifo cha Kabila. Inasemekana kama aliwageuka wenzake waliokuwa kule. Hiyo ni story ambayo inazungumzwa, ambayo popote haijaandikwa, lakini ni story ambayo inazungumzwa. Leo hii mtu unaaminishwa, leo hii unaaminishwa kuwa kuna rais au kuna kiongozi anataka kuchukua eneo fulani la nchi, kuwagawia nchi fulani kwa sababu, na wewe unaingia mzima mzima. Kwa nini usitumie hata akili yako kidogo? Yani inawezekana vipi aje? Yani kuwa eti kwa sababu ya nini? Kuwa, yani kuwa tuseme kuwa Uganda wamepungukiwa sana eneo la ardhi mpaka waseme kuwa na historia wapi na kuambia kuwa Bukoba iliwahi kuwa Uganda, kitu ambacho lakini watu kwa sababu ni kama vile wamepigwa na zongo, yani wanaamini kila kinacholetwa na wale wale ambao waliwaaminisha kuwa nyuma yenu kuna nguvu fulani, ni wale wale ambao wakasababisha maafa, wale wale ambao wanakesha kwenye mitandao, wale wale ambao wanalipwa.
Rahby Digital, haki na ukweli.